Toka toka na tripod kwa maji.
Kama Jumapili nyingine ya kawaida, William Mbaluka Kioko aliamka saa 1 asubuhi, nia ikiwa kujiandaa kwenda kusali. Na saa 2 kamili asubuhi, kama ilivyokuwa ada yake, alihudhuria ibada kanisani. Na hapa ndipo alipata nafasi ya kumwomba mmoja wa waumini rununu yake na kumtumia mamake arafa.
Sasa mama, nitafanya nini? Nikamwambia William, sikiza, mwalimu ukisikia amekuletea shida sana, we mwambie atupigie sisi, na kama itashindikana tu kabisa, we kuja nyumbani.
Kati ya saa 5 na saa 7, William alikuwa darasani akidurusu na wenziwe. Baadaye saa 7 mchana alikula chakula cha mchana akiwa na wanafunzi wenzake kabla ya kurejea tena kwa masomo ya ziada kati ya saa 8 na saa 10 alasiri. Na kama desturi, saa 10 alasiri walielekea katika bweni kufanya usafi, shughuli iliyochukua saa 2. Saa 12 jioni walikusanyika hapa chini ya mti huu kwa chakula cha jioni kwa kuwa hawana chumba cha mankuli. Lakini dakika chache tu baada ya kuanza kula, aliacha chakula chake na kufuata njia hii, wenzake wasijue alikuwa anaelekea darasani au katika bweni. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuonekana akiwa hai, kwani majuma mawili baadaye wapita njia walikerwa na uvundo uliokuwa umetanda sehemu hii. Na hapo ndio walipuuza dhana kuwa ni harufu ya choo na kufika mahala hapa ambapo walipata maiti ya mwanafunzi William Mbaluka ikielea juu ya maji haya.
Huyu kijana ni kama alikuwa amevurutwa na kamba hapa nywele mpaka ikaisha, alafu akiangalia hapa uso ni kama alikuwa anapigwa na chuma. Nikamwambia mfungueni mdomo nione. Kufungua mdomo, meno mbili zimeng'oka, zimetolewa. Na zimetolewa kama mdomo umechapwa vibaya sana. Ukimwona huyo mtoto hata wewe utakubali. Huyo mtoto alipata vita kama vita. Hata mwizi wa bunduki hajawahi pigwa hivyo.
Duru zimearifu Nipashe kuwa takriban wanafunzi 15 walilazimishwa na wasimamizi wa shule kutia sahihi barua inayosema kuwa endapo shule hiyo itachomwa basi watakuwa wahusika wakuu. Baadhi ya wanafunzi walisalimu amri ila wachache wakadinda kutia sahihi.
Amenirudisha mbali sana. He's my first born. I get him when I was 19.
Laiti mwezi ungekuwa na uwezo wa kunena, basi huenda ungesimulia yaliyojiri usiku huo. Ila kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na mauaji ya William, huku maswali kuhusu kifo chake yakizidi kuwakanganya wengi. Asasha Elizabeth, Citizen Nipashe.